Vipi, mbona upokei simu?
Ah, chana naye msumbufu sana huyu jamaa.
Msumbufu au ndo michepuko yenyewe hiyo?
Baby, mbona unafika mbali? Hayo masuala ya michepuko na mimi wapi na wapi?
Basi mme wangu, nilikuwa nakutania.
Sitaki matani ya hivyo mimi bwana.
Basi mme wangu, mi natoka kidogo naelekea sokoni. Kama mi ndo nakuzuia kupokea hizo simu zako, uwanja ni wako baba.
Sasa nani kasema wewe unanizuia kupokea simu? Mimi nimekwambia huyu jamaa achana naye msumbufu, ananidai ndo maana sitaki kupokea simu zake, lakini sijasema kwamba wewe ndo unanizuia kupokea simu mimi.
Basi sawa mme wangu, mi naenda sokoni baadaye.
Ah, safari njema. Halo.
Bibi, mbona simu inaita muda mrefu upokei?
Ah, sorry, mke wangu alikuwepo hapa ananiwekea kiwingu hapa.
So, vipi kuhusu safari? Ipo au umegairisha?
Ah, safari ipo, jiandae kesho mapema tutakutana Butimba Lodge. Alafu baada ya hapo ni bata wiki nzima.
So, mkeo utamwagaje?
Ah, huyu asumbui. Namuaga nimepata safari ya kikazi ambayo nitaenda kukaa huko wiki nzima. Na kuenjoy.
Wow, ndo maana nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Alafu darling,
Niambie kipenzi changu.
basi kesho tukikutana uje na zawadi.
Ah, niambie unataka zawadi gani my love?
Yeyote tu nzuri, mi sijui mfuko wako.
Ah, kuhusu pesa usijali kipenzi changu. Nimepata mkopo wa shilingi milioni 10. Nataka tukaspendi wiki nzima na kuhusu zawadi nitakusurprise.
Wow, jamani, natamani kesho ifike haraka yani.
Mambo mazuri hayataki haraka baby. Baby, baby kata simu nitakucheki baadaye. Huyu kibangusilo anakuja na usipigipige simu mpaka nikupigie.
Mtakufa kwa kihere, aliyenipa ni Mungu. Mnanichukia bure, kupendwa mme wangu.
Niambie medali.
Ah, poa tu. Vipi, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, nilikuwa nazungumza na watu wa mikopo hapa kujaribu watanikopesha ama vipi.
We, wamekukopesha hela nini?
Amna, nimekosa mkopo huwezi kuamini. Mambo magumu sana mke wangu da.
Do, pole sana mme wangu. Okay basi, naenda jikoni bebe.
Nahitaji tuzungumze kitu kimoja.
Basi sawa, naenda jikoni mara moja, alafu nikija tutazungumza.
Ah, poa.
Hello.
Bibi, mbona simu inaita muda mrefu hupokei?
Sorry, mke wangu alikuwepo hapa ananiwekea kiwingu hapa.
So, vipi kuhusu safari? Ipo au umegairisha?
Safari ipo, jiandae kesho mapema tutakutana Butimba Lodge. Alafu baada ya hapo ni bata wiki nzima.
So, mkeo utamwagaje?
Huyu asumbui. Namuaga nimepata safari ya kikazi ambayo nitaenda kukaa huko wiki nzima na kuenjoy.
Wow, ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Kwa nini KP ananifanyia mimi hivi? Ni kitu gani haswa anachokihitaji mume wangu? Hapana, sistahili kufanyiwa haya.
Jambo nataka kukuambia mke wangu ni kwamba nimepata safari ya kikazi, kwa hiyo kesho nasafiri.
Mume wangu, mbona ghafla hivyo?
Ya, ni dharura imetokea pale ofisini, kwa hiyo natakiwa nisafiri upesi sana.
Do, namtaka siku ngapi babe?
Tutakaa kwa muda wa wiki moja.
Wiki nzima babe?
Ya, ni muhimu sana, ni jambo la kiofisi baby.
Mimi nitakumisi sana mume wangu.
Nitakumiss pia mke wangu.
Alafu baby, vipi kuhusu ile 500,000 ulioniahidi utaniongezea kwenye mtaji? Ina maana hujapata kweli mkopo?
Nakumbuka mke wangu, nakumbuka nilikwambia na kuahidi. Ila safari hii watu wa mikopo wamekuwa wagumu kweli kweli.
Da.
Da, mimi mwenyewe nasafiri hivi lakini nikiwa sina akiba hata shilingi 10 mfukoni. Naenda tu ni kwa sababu ni jambo la dharura basi.
Basi sawa mume wangu, wewe nenda ukaoge, acha mimi nikaandae chakula cha mchana.
Sawa baby. Love you.
Nakutakia safari njema mume wangu, ufike salama.
Asante mke wangu, na wewe pia ubaki salama. Bye.
Kwa hiyo hapo ndo anakwenda kukutana na mchepuko wake, na ana kiasi cha shilingi milioni 10. Ameshindwa kunipatia mimi 500,000 tu kwa ajili ya mtaji. Anakwenda kuspendi na huyo mwanamke wake. Sasa atajua ajui.
Oya, wahini hapa nyumbani upesi kabla dili halijaharibika.
Sawa, hakuna shida madam, tupo around.
Sasa sikilizeni, nafikiri haina haja ya kujadili tena, kila kitu nilishawapanga.
Ndiyo madam.
Jambo la kwanza, tuhakikishe hawa watu hawakutani kabisa, ikiwezekana tukate kabisa mawasiliano yao.
Sawa sawa, jambo dogo sana. Vipi, una namba yake huyo sister?
Yes, ninayo.
Halo?
Halo, habari yako?
Salama tu, nani?
Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Unamfahamu kijana mmoja anaitwa KP wa Queen?
Kafanyaje?
Huyo kijana anashtakiwa kwa kesi ya mauaji na pia ameua na kukimbia na pesa kiasi cha shilingi milioni 10. Na tumefanya uchunguzi wetu, tumegundua kwamba namba yako ndio ilikuwa inawasiliana naye mara kwa mara. Huenda wewe ndio ulikuwa unashirikiana naye katika kufanya uhalifu wake. Hivyo basi, kama unamfahamu huyo mtu, tunakuhitaji uje kituo cha kati ushirikiane na serikali ili tuweze kumpata huyo mhalifu.
Hapana afande, mimi simfahamu kabisa huyo mtu.
Hamfahamu kivipi na wakati mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara?
Itakuwa alikosea namba afande.
Okay. Tutajua tu kama haumfahamu ama unamfahamu. Ila kama unamfahamu alafu umeshindwa kutupa ushirikiano, tukija kugundua hilo, adhabu yake itakuwa kubwa zaidi kwako.
Kweli tena mimi simjui.
Sasa simu ya KP atakuwa anaiona kama kituo cha polisi.
Yaani hawezi kupokea wala kupiga tena kwenye simu ya KP.
Safi sana. Sasa nyie nendeni mkadili na KP.
Poa poa madam.
Sasa
Ila tafadhali chonde chonde, naombeni msije mkamuumiza mme wangu. Nampenda sana. Fanyeni kama tulivyokubaliana, okay?
Haina noma sister.
Yes.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu.
Nyie ni wakina nani? Mimi sijapiga simu lakini kwa wahudumu.
Na sidhani kama nahitaji mashuka wala mataulo. Kila kitu kiko sawa na sijapigia mhudumu yoyote kuja humu ndani. Ama mnataka mashuka ama mataulo, muende mkafue.
Nimegundua unawasiliana na mke wangu kisirisiri. Na hapo ulipo umemsubiria ili mfanye upuuzi wenu.
Mimi lakini mke wako ni nani?
Oya, nimemisi kwenda jela.
Hapana, upasi kufanya hivyo ndugu yangu.
Oya, tumfanyaje huyu?
Nisikize ndugu yangu, usimfanye kitu chochote kwa sababu ninakujua wewe hasira zako. Juzi tu ndugu yangu umetoka jela kwa msamaha wa rais, miaka 15 ulifungwa kwa kesi kama hii hii ya kuua ndugu yangu. Naomba usimfanye kitu chochote ndugu yangu. Sitaki urudi tena jela ndugu yangu kwa ajili ya huyu mpuuzi.
Oya, unajua mimi nimemisi kwenda jela?
Ndugu yangu, usifanye hivyo, ni hatari sana. Wewe msamehe tu aisha, hatorudia. Sisi tutorudia mwanangu eh? Msamehe ndugu yangu, nadhani unajua utaacha familia, utaacha ndugu zako, watakuwa wanahuzunika kwa sababu upo jela ndugu yangu. Miaka 15 so michache.
Bro, mimi kusema ukweli, mimi hata sikuwa namtaka, yani alikuwa tu yeye ndo amelazimisha yani.
Hivi unamuelewa mpuuzi huyu?
Hapana ndugu yangu, calm down.
Yani yeye mimi kwanza namchukulia yule kama dada yangu tu, sio hata wapenzi.
Oya.
Oya, kwa dada yako ndo unaongea naye guest.
Oya, kausha.
Hapa alikuwa anataka habari tu, tunazungumzia naniu mambo ya mikopo ya online ile, kwa hiyo akataka nimuunganishe so mambo ya sakosi.
Sakos.
Hatukufa, mimi sikumuita kuja kufanya naye chochote, yani blaza, kusema ukweli.
Ko blaza umeona hapo ni Sakos, si
Sikia ndugu yangu.
Ah bro.
ndivyo?
Kausha mwanangu liko. Liko. Kausha. Oh, kimbia basi babu, usicheze na wake zako, kimbia atakuua kweli huyu.
Hebu niache bwana.
Oya, atalii ujue. Oya babu, ulivyoigiza kama mke wako kweli vile.
Kwa kioo.
Acha anaenda kwa baba mke wake.
Kisha ondoka.
Kisha chini. Acha anaye mpuzi tena kwa baba mke wake huko. Tuondoke zetu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Babe, kuna nini kwani? Babe, fungua. Mume wangu. Kuna nini kwani? Njoo tuzungumze. Vipi mume wangu, imekuwaje tena kuhusu safari yako ya kikazi? Mbona umerudi leo leo na umerudi upesi upesi?
Acha tu mke wangu, ukisikia kazini kwako kuna kazi, ndo hii sasa.
Kuna nini babe? Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa baby, huwezi kunielewa yani. Ui.
Jamani, pole mume wangu.
Asante mke wangu. Alafu wiki yote mimi sitaenda kazini, nitashinda humu humu ndani. Alafu nakumbuka uliniomba shilingi 500,000 kwa ajili ya msingi wa biashara. Sasa nitakuongezea 500,000 nyingine, nitakupa shilingi milioni 1 ili ukafanye biashara tu mke wangu.
Jamani, asante mume wangu. Basi ngoja nikakuletee maji ya kunywa, maanake unaonekana umechoka sana.
Sawa. Ui.
Mke wangu, nitakupa milioni 1.
Mume wangu, maji haya hapa. Kuna nini kwani mume wangu, mbona hivyo?
Naacha tu mke wangu.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, mimi napiganiwa na baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa.